Ni kwa mara nyingine tena na ni siku mpya na imani wengi mmeisubiria Ndoa episodi ya 73 ya Ndoa, na mpaka sasa hivi mnaona kimya. Ni takriban siku 6 zimepita sasa toka episodi ya 72 ya Ndoa ipandishwe pale YouTube, na mpaka sasa episodi ya 73 haijapandishwa YouTube, na yote ni kwa sababu ya sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu ambazo zinaendelea kwenye taifa letu la Tanzania. Nafahamu wote mnajua kwamba nini ambacho kinaendelea kwenye taifa letu la Tanzania. Kwanza, intaneti imekuwa ya shida, upatikanaji wa intaneti ni kiujumla, nchi nzima ya Tanzania imeweza kuzimiwa internet, na hii ndo sababu kuu ambayo inapelekea episodi ya 73 ya Ndoa isipandishwe pale YouTube kwenye channel ya Pascal Brand. Ila taarifa ambayo ilitolewa hapo jana Novemba 3 na Pascal mwenyewe ameweza kusema kwamba na imani wote mnajua nini ambacho kinaendelea. Pole kwa changamoto ya mtandao ambayo imetukumba na pole kwa matatizo ambayo yanaendelea kujitokeza, ama kwa changamoto ambayo imejitokeza. Na imani wengi mmemisi episode ya 73 ya Ndoa, ila muda si mrefu itakuwa hewani. Get ready. Ila niwakumbushe kwamba Tanzania bado internet haijakaa sawa sawa. Hapo jana Novemba 3 majira ya saa 12 jioni internet imeweza kuwashwa, yani imeweza kurejea, lakini bado kuna shida, yani internet ni ya shida, ni haiwezi ikasapoti kivile mnavyofikiria, mpaka uweze kutumia VPN angalau ndo unaweza ukatoboa toboa kupitia kuingia mtandaoni. Hiyo ni taarifa ambayo ninawajuza, na soon mtandao ukikaa sawa, episode ya 73 itapandisha YouTube na iko tayari kabisa, wala sio kwamba haijachezwa, ila hiyo yote ni kwa sababu ya changamoto ya kimtandao ndio inapelekea mpaka sasa episode ya 73 ya Ndoa haijapandishwa pale YouTube. Ila naamini kuwa mtandao ukikaa sawa muda wowote kuanzia sasa, tegemea kuiona episode ya 73 ya Ndoa ikipandishwa YouTube. Ni kitu ambacho tarajia kukiona muda si mrefu kinatokea. Imani wengi mnataka kujua nini ambacho kinaendelea kati ya Lydia pamoja na Kiduchu, na huo mchezo ambao Lydia ameucheza, anataka kumuonyesha Pasali kwamba baada ya kutoka Kiduchu alikuwa anafanya mambo kama haya, ama ana nia yake nyingine ambayo anaitafuta. Lakini yote kwa yote tunafahamu kwamba Lydia atakuwa kuna mchezo ambako anataka kukacheza, yani kumwaminishia Pasali kwamba Kiduchu ni malaya. Yani Pasali baada ya kutoka Kiduchu anaanza kuleta wanaume hadi ndani. Sasa hichi ni kitu ambacho mimi naamini kwamba kitakwenda kumwaminisha Pasali kwa asilimia kadhaa kujua kwamba Kiduchu ana tabia za yani ambazo ndizo sizo. Hayo ni maoni yangu tu, huo ni ushauri wangu tu ambao mimi najaribu kutoa ama najaribu kufikiria kwamba huenda ukaja ukatokea. Lakini yote kwa yote ni mipango ya Lydia pamoja na Martin ndo wanaipanga yote. Lakini matarajio ama matukio yote, nini ambacho kinakwenda kufuatia, tutegemee kuiona kwenye episode ambayo inakwenda kufuatia ya Ndoa. Hakikisha una support, unatuonyesha support, una subscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Lakini ukitaka kuipata original video ya Ndoa, hakikisha unatembelea channel ya Pascal Brand hapa hapa YouTube ili uweze kuiangalia ikiwa kwenye mfumo wa original video. Na ukija hapa Simulizi Plus, hapo utapata uchambuzi tu wa baadhi ya sinema ambazo zitakuwa zimepita kwenye tamthilia ya Ndoa. Asanteni sana.